Wabarakatuh.
Ngoja.
Filipo, umekosa verse wewe, si ndio?
Ngoja kwanza.
Unaongea fresh sasa, sawa?
Haya.
Kwa sababu mimi natoka, mwingine anaingia.
Haya, geuza kibao. Geuza kibao.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu niwaone Wakristo wale, so, tuko na dakika 20 peke yake Wakristo. Leo swali ni moja moja, tukimalizia. Brother, ulikuwa umeniuliza swali juzi. Ucio wi hau urukira haha. Urukira haha.
Urekera haha.
Wewe muthenya wa mwisho.
Kabisa.
Pumzikia hapo. Kaa chini Sheila.
Shela, tulia.
Patie aulize swali moja, mchungaji swali moja, swali moja, swali moja.
Nimpatie Shela.
Alafu hawa vyenye nimewaona hawa ni wanafunzi.
Asante sana. Kabisa.
Hawa ni student, ima wanasomea mambo ya Bible, something like that, ama ni watu ambao kidogo wanachunga masilahi ya kanisa.
Maslahi ya kanisa.
Hebu mpatie dada.
Ubarikiwe sana. Karibu karibu.
Hebu lete swali yako short and clear, kwa sababu tumebakisha 20 minutes peke yake.
Asante sana. Mimi sisomi masuala ya Bibilia, lakini
Unasomea nini?
sisomi masuala ya Bibilia, lakini neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu watakaotaka kumjua.
Unasomea nini?
Nina swali matatu.
Hebu lete ya kwanza.
Ya kwanza, na baadaye hizi maswali
Hebu angalia aneni Hassan hapa, hiyo receiver labda ndio sababu inalia. Hebu enda uangalie hiyo receiver hapa. Swali ya kwanza lete.
haya. Nina maswali matatu, na kabla ya maswali kuna swali nilikuwa nataka kujibu. Ni maswali mawili tu.
Hapa hakuna uliza swali ni kujibu, ama ukitaka kujibu swali utuambie nyinyi Waislamu niulizeni swali ni wajibu.
Haya, sina shida na hiyo.
Hebu uliza swali kwanza.
Ndugu yangu, kuna kitu ambaye hajajibu, nilikuwa nataka kujibu.
Wachana na ndugu yetu. Do you have any question? You yourself, wewe mwenyewe, do you have any question?
Brother, nina maswali.
Lete ya kwanza.
Ya kwanza ni hii. Mnaamini katika the five pillars of Islam? It's include the zakat, the salat. There are five. You believe in one God. You believe in fasting that takes 30 days. You believe in all the five pillars of Muslim. I understand you know them all. And according to you, you are saying that this defines your righteousness. How does this guarantee you heaven if you only believe in works which actually cannot save? How are you sure that your works will take you somewhere? Because you are a human being, you are weak and you are prone to sinning. Yeah, that is my first question.
Asante. Swali yako ndogo sana ambayo inahitaji majibu madogo sana. Sisi Waislamu tuko na insurance ama surety ya kuingia paradise because tumeambiwa na Mungu tutaingia. 43:68 Quran. Hebu msomee one. So Waislamu tuko na surety kwa sababu usakuwa Muislamu, kwanza shahada ni kitu kikubwa sana, unakuwa na surety ya kuingia paradise. 43:68 Qur'ani. Teremka kama charani.
43:68 Qur'ani inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Enyi waja wangu mlioamini, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa,
Asante. Kwanza Mungu anatuaddress sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu. We are the creature of Allah.
enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Tena Mungu anatupatia surety, hatutakuwa na hofu siku hiyo ya kiyama. The day of judgment hatutakuwa na hofu.
wala hamtahuzunika.
Wala hatutakuwa na huzuni.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu waliamini aya za Quran, and that's why we are following the Quran, the teaching of the Quran.
na walikuwa Waislamu kamili,
Lakini lazima uwe wewe ni Muislamu. Sasa ukiwa ni Muislamu kamili unafanya wapi ama unaenda wapi? Malizia.
ingieni bustanini peponi,
Basi hiyo ndio surety yetu. Waislamu wameahidiwa wataingia paradise, short and clear. Hatuna mambo mengine ya kuhoji ya Mungu.
nyinyi
Mungu asa tuambia tutaingia peponi. Malizia sisi wanaume.
na nyinyi na wake zenu.
Na mpaka wanawake wa Kiislamu wanaenda kuingia paradise, wanaruzukiwa humo tena bila hisabu. Tena kule ni kutulia tu, hatuna mahesabu mengine, maanake tushamaliza kazi. So surety yetu ni kwamba Mungu ametuahidi kwamba nyinyi Waislamu mkiwa Waislamu basi mnaingia paradise, short and clear. Patie microphone.
Anayo.
Second question.
Sijaridhika na hiyo jibu.
Sasa
Maana kwa wale ambao hawafuati hizo the five pillars, how are they assured heaven? Because
asante.
Uovu wake,
Wewe kama unafanya maovu basi wewe utaenda kutiwa motoni. Mungu anasema anayefanya mabaya atawekwa motoni. Malizia.
na afanyaye wema
Na anayefanya vitendo vizuri,
akiwa mwanaume au mwanamke,
awe ni mwanaume au ni mwanamke, na anafanya vitendo vizuri, sharti lazima uwe ni Muislamu.
naye ni Muislamu,
Hata ukitoa sadaka namna gani na wewe sio Muislamu, ama ufanye vitendo vizuri na wewe sio Muislamu, unalipwa hapa hapa duniani. Hauwezi kuingia paradise, kwa sababu kifunguo ya kuingia paradise ni kilima cha la ilaha illa Allah.
ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah,
Katika ummati Muhammad lazima uongeze Muhammadu Rasulullah. Hiyo ndio kifunguo ya kuingia peponi, hakuna kifunguo ingine. Shahada. Malizia.
naye ni Muislamu, basi hawa wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Sasa Mungu amedifferentiate, ametuambia ukifanya maovu anakutia motoni, ukifanya mazuri na wewe ni Muislamu basi unaingia paradise, unaenda unatulia huko. Wa. Patia microphone. Afurahi dada.
Yani kwa raha zako unakula supu na Bwana Yesu.
Afurahi dada. Afurahi sana. Next question.
That shows how imperfect it is, because I'm sure that not every Muslim is doing according to the five pillars. The fifth pillar, which is about the pilgrimage. Do you really travel to Mecca so that you can go and start the whichever, the sacrifice that you do there? I think it shows the impartiality, because I know there are those who cannot go there and worship because of lack of means. And again, it is far. You can't go there. And I think from what you have read, it just shows how imperfect. Let me say it, because were it to be perfect, there's nobody would have missed paradise. That is kama it is a perfect, the most of the perfect, the perfect of the perfect. Nobody should miss paradise. That is if it's the fact. Perfect. Yeah.
You cannot enter paradise expect you are a Muslim.
Ndio nasema na
Sasa wewe kwanza kusema lazima ukahiji, lazima uwe Muislamu ndio ujue. Kuhiji kwa Muislamu sio lazima. Kuna wale wamewekewa lazima kuhiji, mtu ambaye yuna mali yake ya kusafiri ya halali. So katika zile nguzo za Uislamu, hata katika kufunga. Mchungaji usiondoke. Wewe ndio narudi kwako mchungaji. Swali moja tu mchungaji. Mchungaji usiondoke bana. Manake nataka nijue mambo ya sadaka.
tutajibu.
Sadaka bana. Kisa hata kama ni shahada ni lazima, sala ni lazima kwa kila Muislamu. Ikiingia ni mambo ya zaka. Zaka inatolewa na mwaka mara moja. Matajiri wanatoa zaka wanawapatia maskini. Sio kama nyinyi mnapelekea mchungaji. No. Islam ni dini ambayo imepangiliwa kuongeza kitu katika mwili wake. Hata zile vidole mnaongeza ni makosa. Wewe Mungu amekuumba ukiwa mweusi kama mimi, kaa hivyo hivyo, usikosoe Mungu. Nyinyi mnachukua nywele mnaweka, hiyo ni makosa. Unafaa kulea nywele yako ile asili. Alafu hii nywele yenu mkiweka hauoshi, unakaa nayo hivyo, ukienda kwa bafu unaweka kitu. Sasa nywele kunatoka harufu na inafaa uoshe nywele yako yote na mwili yako. Sasa wewe kwanza ukilala na bwanako hauwezi kuoga janaba, kwa sababu janaba inategemea maji lazima ingie kila mahali. Sasa wewe unafunga kitambaa kwa kichwa, nywele imekaa miezi mbili, ala anamotaukoma hata ya nyoba.
Ai. Ai.
65:4 Isaya.
Mambo ni ya Isaya, tulia.
Pumzika tu hapo.
Utajibu, ngoja tulia.
Utajibu kabisa.
Usijali.
65:4.
Unataka kuniambia unaweka marashi?
Hata kwenda kwa choo na maji, sijui kama anatumia maji akienda kwa choo, hiyo takuja.
Haya, wewe tulia basi.
65:4.
Sina Isaya.
Chacha baba, kidogo.
Wewe mlaji wa nguruwe sikiza. Inasema 65:4 Isaya. Waketio kati ya makaburi
Waketio kati ya makaburi.
na kulala katika mahali pao pasiri.
Sisi hatusemi watu wasile nguruwe, anayesema ni Mungu aliyekuumba wewe. Labda wewe ukisema utaendelea kula ni kutuonyesha sisi Waislamu tujue Biblia ni ya uongo, kwa sababu sisi tukiambiwa na Qur'ani tusile nguruwe tunaacha, kwa sababu sisi tunatii amri ya Mungu. Lakini Mungu wenu akiwaambia msile nguruwe, nyinyi mnakula, mnamueleza huyu Mungu wenu hajui, nyinyi ndio mnajua. So nyinyi mnafaa muwe chini ya sheria ya Mungu. Mungu amesema msile nguruwe, msile. Penye serikali ya Kenya imesema usivute bangi na unakataa, huwezi vuta kwa sababu ukishikwa miaka 7. Sasa wewe unatii serikali kuliko Mungu. Mungu anasema usile nguruwe, wewe unaniambia huyu Mungu hakujua bana. Hii kitu ukiingiza haina shida.
Haina shida.
Hebu sikiza habari wewe.
Ikitoka ndio ilikuwa na shida. Inasema waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao
Nyama ya nguruwe. Malizia.
Na mchuzi wa vitu vichukizavyo huu katika vyombo vyao.
Ehe. Watu wasemao
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
ehe. Kwa nini? Ehe. Ehe.
Watu
Watu hawa ambao wanaokula nguruwe.
hawa ni moshi, ni moshi puani mwangu,
Mungu anasema ukila nguruwe, yeye anakuona wewe ni moshi puani mwa Mungu. Malizia.
moto,
Mungu anasema wewe ni moto.
moto uwakao mchana kutwa.
Moto. Mungu anasema ukila nguruwe, akikuangalia anaona wewe ni moto unawaka mchana kutwa. Maanake atakutia motoni bila hesabu. Anaenda anakuambia motoni, kwa sababu Mungu hakompromise. Mungu akisema fuateni hii ni mfuate, mkikataa motoni anawaweka. Na kuna watu wanafanya uchawi na nguruwe. Anachukua mifupa ya nguruwe anaweka kwa nyumba yake, anasema mashetani hawawezi kuja. Kumbe kinga yake ni nguruwe, kinga yake sio Mungu. Anachukua mafuta ya nguruwe anapaka mtoto wake, anasema huyu mtoto hawezi shikwa na mashetani. Maanake kinga yake ni nguruwe, sio Mungu. Na sisi anayetukinga ni Mwenyezi Mungu peke yake. Nguruwe haiwezi kutukinga sisi, tunakingwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu ndiye amesema nguruwe ni haramu. Sisi hatuna mambo ya kuquestion, sisi tunatii na tunafuata. Patie microphone.
Anayo.
Sisi kazi yetu tumekufikishia. Wewe ukiendelea ujue Mungu alikataza. Explanation zako ukiweka it's okay. Umemaliza? Ngoja nataka umalize nikuje na yeye aulize swali yake.
Ngoja kwanza asome.
Nataka aulize swali yake.
Ngoja kwanza asome. Ni nini anasoma? Unajua ni Bible. Na tunafuata Bible.
Aya, mpatie.
Okay, the Bible, the book of Colossians, yeah.
Wewe tulia. Uko na no.
2:20 to 23. Nasema hivi. Since you died with Christ to the basic principles of this world, including not eating pigs, why, as though you still belong to it, do you submit to its rules? Do not handle, do not taste, do not touch. These are all destined to perish. Hizi nguruwe na hizi masheria zote zitapotea.
Ngoja kaka, nataka tuende pole pole.
They will all perish with use because they are based on human commands and teachings.
Nataka tuende pole pole. Nataka kabisa.
Such regulations indeed have an appearance of wisdom with their self-imposed worship, their false humility, and their harsh treatment of the body. But they lack any value in restraining sensual indulgence.
Wacha. I don't have any problem with the Paul. Weka na mic. Wewe ndio umechukua. Usirudishe wewe. Kaa na mic wewe mwenyewe. Paulo anasema sheria zimeondolewa. Siongee, zimeondolewa, si ndio? Weka mic hivi, si ndio? Si ndio? Sheria zimeondolewa?
Hajasema sheria zimeondolewa.
Nini imeondolewa? Nani alisema watu wasile nguruwe?
Hizi zilikuwa ni sheria za Wayahudi ambao walipewa ili wakae tofauti na watu wengine ambao walienda katika nchi yao.
I don't have any problem. Walipewa na nani?
Walipewa na Mungu.
Mungu alikuwa hajielewi.
Nasema hivi.
Ndio nataka utieleze kwanza tumalize. Kumbe hizi sheria, tulia, hizi sheria zimetoka kwa nani?
Kwa Mungu, kwa Wayahudi.
Asante. Ngoja, kwa Wayahudi.
Wayahudi.
Asante. Wakaambiwa wasile nini?
Wasile nguruwe.
Asante.
Yeah.
Wewe ukaniambia hizi sheria ni za Wayahudi.
Ndio.
Na Wayahudi, Musa si alikuwa Myahudi?
Ndio.
Asante. Musa ameambiwa usizini, sawa?
Ndio.
Hizi ni za Wayahudi.
Ndio.
Kumbe Mkristo
Sio za Wayahudi. Sijasema ya kwa hizi ni sheria ambazo zinaitwa ceremonial laws.
sijakataa.
Kulikuwa na sheria tofauti.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nataka
Kulikuwa na customary laws, kulikuwa na ceremonial laws, alafu kulikuwa na religious laws.
wala sina shida, sina shida.
These are ceremonial laws.
Zinatoka kwa nani? Zinatoka kwa nani?
Zinatoka kwa Mungu. Hapo tunaelewana.
Ngoja kwanza.
Hapo tunaelewana ya kwamba zinatoka kwa Mungu. But ni sheria za aina zipi? These are ceremonial laws. Si ndio? Kwa hivyo unapata kwamba baada ya Yesu kukuja, zile ceremonial laws zilipata kupata kuwakilishwa na Yesu ambaye sasa ni kama dhabihu kwetu.
Asante. Ngoja kwanza. 5:17 Yesu anakataa. Unajua, kumbe sikuwa najua Mkristo anafaa kuzini kwa sababu sheria ya kuzini ilipewa Waisraeli. So Mkristo ameruhusiwa kuzini kulingana na kaka yetu, kwa sababu sheria inayotoka kwa Mungu haiwahusu Wakristo, inawahusu Wayahudi. So Mkristo wa saa hii kama kakangu, yeye yuko Kuzini bila wasiwasi, na ndio unaona zinaa imezidi. Tulia, nataka nieleze watu kabisa, usije ukageuza, kwa sababu Wayahudi waliambiwa wanawake wasitembee uchi. Wakristo wa saa hii wanasema Yesu alikufa msalabani, wao wako na ruhusa ya kutembea uchi, na ndio unaona dada zetu wako uchi. Kwa sababu gani? Wanasikilia ambayo ilikuwa ni mambo ya Wayahudi.
Baba, tafsiri hiyo Kolosai
Ngoja turudi hapo Wakolosai 5:17, kitabu huyu anasema Yesu alikuja kuondoa law. Na hii ndio watu wanakuja kusingizia Yesu.
5:11 kitabu gani?
5:17 kitabu cha Mathayo.
5:17.
Tumalizie, time nayo inakimbia sana.
Haya, 5:17 Mathayo
Chap chap.
5:17 inasema hivi, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Taurati au manabii.
Ehe. Wewe sikiza, Yesu anasema msidhani ya kuwa nimekuja kutangua Taurati au manabii, kwa sababu huyu Mungu wenu atakuwa ni Mungu feki kabisa. Mungu anapeana sheria leo, kesho huyo Mungu anaondoa hiyo sheria, analeta nyingine. Huyo Mungu atakuwa ni feki, hafai kuabudiwa. Kwa sababu leo anaambia watu wasizini, kesho anaambia watu mzini. Huyo atakuwa Mungu feki. Sheria ya Mungu inabaki pale pale mpaka dunia itakapoisha. Malizia.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Aha. Mungu Yesu anasema nimekuja kutimiza. Malizia.
Hata nilikuwa nimefunga baba, pole.
Ai. Nataka niwafunze hawa vijana.
Mathayo 5:17.
Alafu nirudi hiyo Wakolosai nikuonyeshe.
Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Taurati au manabii.
Aha.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Aha. Kwa nini?
Kwa maana amin amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yudi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie.
Aha. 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 Mpaka patie microphone.
Wakati nilikuwa nazungumza, nimepata kusema mambo mawili, si ndio?
Sasa itabidi ninyamaze, wacha ninyamaze umalize, because inaonekana kama we are doing argument.
Nimeongea kuhusu customary laws.
Na unajua mimi angalia, because wewe
No, ni wewe unanielewa tofauti. Mimi sijaongea kuhusu kuzini, nimeongea kuhusu kukula nguruwe, sivyo?
nakoja kwanza. Hii kula nguruwe ililetwa na Nabii Musa. The same Musa aliyepewa hiyo sheria usizini. No, usipatie mwingine. Wewe ndio namalizana na wewe mwanaume. Wewe ndio ulichukua kwa huyu. Nataka kwanza nimalizane naye. Kwa dada nakuja, tumalizane na dada. Huyu Musa ndiye amepewa hiyo sheria, si ndio?
Ndio.
Kuna sheria ambao Wakristo wameambiwa wale nguruwe. Any law ambao Christianity are allowed to eat pigs. What?
Tumetoka kusoma Colossians sahihi.
Imesema ukule.
Ndio.
Wewe unakula nguruwe
Nakula nguruwe.
kabisa
Yeah, na nitaendelea kula.
na utaendelea kula.
Ndio.
So ule Mungu alikuwa hajielewi wa kwanza, wewe unafuata ambaye anajielewa.
Sasa hapo sasa ndio hatuelewani. Kwa sababu nasema hivi, sheria hizi za customary zilikuwa za wale Wayahudi.
Ene verse, hebu tupatie hiyo verse.
Kulikuwa na sheria tofauti tofauti za jinsi watakavyoishi watakapoenda pale Kanaani kuishi na
Hebu tupatie hiyo. Hiyo ni story ya kanisa. Hebu tupatie hiyo verse. Hiyo sheria zilikuwa za Waisraeli, tupe.
Nitajibu hiyo swali.
Tupe hiyo verse kwa sababu hii ndio mnakoroga watu kanisani. Tupe hiyo verse, hii sheria zilikuwa za watu wa kinini. Tupe. Alafu kwani tena umenyamaza? Oh, unatafuta eh? Haya, tafuta.
Haya.
Haya, mpatie dada.
Haya, tulia sasa.
Tulia dada.
Tulia kwanza nikupe mic.
Kuna mtu mwingine ana swali? Mpe dada.
Ate watakula sana.
Acha kule, si kazi yetu kufikisha. Dada kidogo kabla hujaenda sana. Maanake naona mnaenda mnaruka.
Hapana, acha nijibu hiyo swali kwanza.
Sijauliza swali. Si tumemalizana na huyu na huwezi kuhang swali ya huyu.
Haya.
Huyu ni mwanaume bana.
Hapana, najua.
Wewe huwezi kuwa wise kuliko huyu.
I know.
Wacha kwanza afanye research yake.
That is lack of freedom.
Tusiitafie na yeye.
That is lack of freedom. That is Jesus brought freedom and we believe in that.
Kuna freedom.
We can express ourselves.
Which Jesus?
Jesus.
Which one?
Jesus, the Son of God and God himself. I want to...
Wewe ngoja kwanza wewe dada, because naona unaruka sana. Jesus, kwani Jesus is English word.
Sijaruka, nataka kujibu swali.
Jesus is English word. Anaitwaje?
Whichever.
Which is the original name of Jesus?
Matters about nguruwe inasema hivi. Kwanza nitaanza nikisema hivi. According to our faith, we believe that the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but life to those who are coming to him. I would like to say this, that matters pertaining food and all that, in the book of Romans, you see that.
There is no condemnation to anyone who is in Christ Jesus. And therefore we are not judged by anything that we eat.
Dada, ngoja, chukua mic, chukua mic, chukua mic, chukua mic.
Hapana, ni wakati wangu ulikuwa umenipea.
Kwa sababu dada, kitu unafanya unakuja kuwadanganya watu.
Siwadanganyi.
Ngoja, na sheria za Paulo ambaye Paulo alikuwa ni Mrumi. I need just one verse ambaye Yesu mwenyewe anasema msifuate sheria za Musa.
Hakusema tusifuate, hakusema hivyo.
Kumbe Yesu alisema watu wafuate sheria za nani?
Hakusema tusifuate sheria za Musa.
So Yesu amesema watu wafuate sheria za Mungu.
Za Mungu.
Na sheria za Mungu, Mungu amesema watu wasile nini?
Na kama tunafuata sheria za Mungu, sheria za Musa moja wao ilikuwa kwamba wasile nguruwe. Mbona mnakula?
Asante. Na hiyo sheria sisi hatukuli nguruwe.
Mbona ni sheria ya Musa hiyo?
Ndio unaona sisi Waislamu pia hatukuli kwa sababu hizo ni sheria za Mungu. Usije ukaniingiza kwa Paulo kwa sababu Paulo ni mpagani.
Sisi kwetu sio mpagani, kwetu sio mpagani.
Paulo alikuja. Ngoja kwanza kidogo, tunataka tuende pole pole.
Hata mimi nipeleke polepole, hujanipea ruhusa ya kujiexpress.
Ngoja kidogo kidogo. Paulo ni wa wapi? Paulo ni wa wapi?
Okay, brother Philip.
Tribe ya Paulo ni gani?
He was a Jew.
Any verse? Leta ushahidi.
Lakini
Si tuko nayo ni Mrumi.
haya, kama mnayo hiyo haina maana.
I have a verse, Paulo ni Mrumi. Mimi niko nayo.
Neno la msalaba ndio lina maana.
Iko na maana. 26 27 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Hiyo lina
Tulia. Wewe tumekuuliza ukakosa. Mimi nakutolea Paulo ni Mrumi na ndiye akaleta imani ya Warumi ya kuabudu miungu mitatu.
iko verse ambayo inasema hivyo, ndugu yangu ndio anafungua.
Utanitafutia. Ngoja 26, wewe haraka haraka 22 27 Matendo ya Mitume.
Na sisi pia tunaomba ruhusa kujiexpress because this is lack of freedom. There's freedom that we believe in expressing ourselves.
Freedom iko kabisa. Haya, mpatie. Na hii ndio shida kabisa.
Dada, pale uko kanisani upewi mic.
Ngoja kwanza. Hii ndio shida kabisa. Mlipatupatia watu freedom of expression, wameitumia vibaya. Ndio unaona dada akitembea uchi anakuambia I have the freedom, my dress my choice. Anatembea uchi na Mungu amekataza mwanamke kutembea uchi. Ukimuuliza anakuambia Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi yangu. So nikitembea uchi hakuna shida na Mungu amekataza. 22 27 wewe ama 26 27.
26
22 27, anza 27. Sasa kweli Agripa anamuuliza.
27 inasema, jemedari akaja akamuuliza, niambie, huu Mrumi?
Sikiza, Paulo anaulizwa swali, wewe Paulo ni Mrumi? Wewe unatudanganya Paulo ni Jews. Paulo sio Mjuu, ni Mrumi na ndio mwanzilishi wa kanisa ya Roman Catholic, na ndio walikuwa wakiabudu Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtoto. Walipoandika Biblia wakasahau kutoa Mungu Mama, wakabakisha kwa Biblia kuna Mungu Mama. Utatu umetokana na Warumi, miungu ya kisanamu. Nyinyi mkaletewa, mkaondolewa Mungu Mama, mkawekewa Mungu Roho Mtakatifu. Dadangu, zinduka, hii ni karne ya 21. Safiri, sikiza.
Huu Mrumi?
Paulo anaulizwa, wewe Paulo ni Mrumi?
Akasema ndio.
Akasema ndio, mimi ni Mrumi. Sasa wewe na Paulo nani anajijua? Paulo anaulizwa, are you a Roman? Akajibu ndio, mimi ni Mrumi. Jemedari akakataa. Malizia chini, anamuulizaje mzee?
Inaendelea kusema ndiyo.
Ehe.
Jemedari akajibu, mimi nilipata wenyeji hawa huu wa Kirumi.
Ehe. Nimepata wenyeji huu wa Kirumi.
Paulo akasema
Jemedari anasema nimepata wenyeji huu wa Kirumi kwa mali nyingi, kwa sababu nimenunua citizenship.
mali nyingi. Paulo akasema,
Ule jemedari amenunua citizenship ya Roma, lakini Paulo alimwambiaje?
na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa,
Wakufanyaje? Yeye ni Roman wa kuzaliwa, Sasa wewe usije ukatudanganya tena.
si wa kununua.
Wewe unadanganya mpaka Wakristo bana. Ati Paulo ni nini? Huyu ni Mrumi akaja kuhubiri imani ya Kirumi. Warumi 1:7.
Mambo ni ya Warumi.
Dada, unajua the problem is dakika hii hamwezi kudanganyana kama venye the first missionary walipoingia wanagonga ngonga.
Alafu ndio unafungia.
Bwana Yesu ndiye kimbilio. Yaani wewe unakimbia huko.
Kimbilio.
Lakini sasa hii watu wamesoma, watu wanafanya research, wanajua hii mambo kumbe hakuna.
Huwa wakimbiliwa na
1:7 Warumi.
mambo ni ya Warumi.
Alafu dada anatuambia tutembee uchi, ati Mungu ajali na hiyo. Utatiwa motoni kutembea uchi.
1:7.
Warumi.
Kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu,
Kwa wote walioko Rumi, ati Warumi wanapendwa na Mungu. Ndio unaona, tulia wewe, nimfunze udada.
walioitwa.
Ndio unaona Waroma wana watu wanaitwa baba watakatifu, na mtakatifu.
Ni Mungu peke yake. Wewe utahitaji binadamu kama wewe mtakatifu. Malizia.
Kwa kuwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na amani iwe kwenu.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe.
Amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Ehe. Eh.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu, kwa ajili yenu nyinyi nyote, kwa kuwa imani yenu, imani ya Warumi, imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Kwa nini? Ehe. Kwa ajili yenu nyinyi nyote Warumi. Eh. Kwa kuwa sikiza, sio imani ya Mungu, imani yenu nyinyi Warumi. Eh. Ehe. Eh. Basi ndio ukaona dunia nzima wameingia katika imani ya Warumi, wakaambiwa Mungu ni watatu. Wakati wa Kikuyu walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja, Wajaluo walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja kabla hata missionary hawajakuja. Wakati wamekuja wakawatoa katika hiyo njia, wakaingiza katika kufuru, waamini Mungu ni watatu, lakini hao Mungu watatu bado ni ule ule mmoja. Hiyo haiko kabisa dadangu, pole sana. Unajibu gani?
Baba, tunaenda Isha bana, wakati imeenda.
Tunaingia magharibi, isha bado. Wewe tafuta hiyo andiko utatuletea.
Isha inaenda.
Alafu kwa bahati mbaya tunafunga leo.
Na ni siku ya mwisho
Na leo wakati Paulo kwanza hajapatana na Yesu.
kabisa.
Na hauwezi kusimamisha Ukristo without mentioning Paul, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa Ukristo. Bila Paulo hakuna Ukristo. Bila Paulo hakuna Christianity. Kwa sababu wakati wa Yesu there is no anything like Christianity. Wakati wa Yesu ilikuwa ni Uislamu. Paulo alipokuja na Waroma, kwa sababu alikuwa anataka kutawala dunia, wakaingia Christianity ambayo ni kitu ya pesa. Mpe huyu, nataka nimalizie na yeye.
Haya.
Huyu nitakupa dada, mpe huyu ya mwisho. We kaka, una sadaka inafaa kutolewa? Sadaka inafaa kutolewa?
Ndio inafaa kutolewa.
Inafaa ikitolewa ipewe nani? Hiyo maiki inafanya kazi?
Inafanya.
Sadaka umesema inafaa itolewe, na mimi nasema ni kweli. Ikitolewa inafaa ipewe nani?
Inafaa tunaitolewa kwa Mungu na pia inafaa isaidie wale ambao hawajiwezi.
So hiyo ya kutolewa kwa Mungu, kwani Mungu anakulanga sadaka?
Ni wanadamu ndio wanakulia.
Inapewa nani? Ndio nikauliza nani ana haki ya kula sadaka?
Sadaka anapewa nani? Tuambie.
Kwa wachungaji kuwasaidia wale ambao hawajiwezi.
Ene andiko moja kwa Biblia inasema sadaka ipewe wachungaji. Just one verse. Hapo ndio wizi inaingianga. Mpe huyu. Sio mbili, moja tu inasema sadaka ipewe wachungaji. Mpe huyu. 9:60.
9:60 Qur'ani inasema sadaka hupewa watu hawa
Tunachelewa. Ehe. Sadaka. Sadaka. Sadaka ni mali ya maskini, na kama unapeanga mchungaji wewe unaibiwa. Hiyo ni wizi, kunyang'anywa bure. Sadaka unafaa kupea mtu hajiwezi. Inapewa watu gani?
mafakiri na maskini.
Mafakiri. Sadaka ni mali ya maskini, sio mali ya mchungaji. Mchungaji aende akafanye kazi na yeye atoe sadaka. Ako na mikono na miguu. Sio wewe unampelekea sadaka, anahesabu yeye ananona, wewe unakonda. Hakuna hiyo. Maskini ndiye anafaa kupewa sadaka, sio mchungaji. Aende akanini na vilema na mayatima, hao ndio wanafaa kula sadaka, lakini sio mchungaji. Hiyo andiko mimi najua utatafuta mpaka kesho kutwa ya mchungaji apewe sadaka. Na hapo ndio mnahubiri, baada ya mhubiri neno la Mungu mnahubiri biashara. Na ni makosa kutumia neno la Mungu ili kujitajirisha nyinyi wenyewe. Tunamalizia mpaka hapo kesho inshallah, tukimbie tukaswali magharibi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.